Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Kivu ya Kaskazini, Masisi yaangukia mikononi mwa magaidi wa M23 na sababu kuu ni hizi hapa. Masisi, anguko la Masisi la itikisa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kivu ya Kaskazini, vita ya Masisi yaweka wengi katika hatari kubwa. Ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na huko nasikiliza habari zetu za moto kutoka Baraka1 TV. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia kwa Rabakei kutoka Afrika Kusini. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, unaweza kuungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanza operation hii kupitia Baraka1 TV. Tumia namba zetu hizo hapo na tutaweza kuwasiliana kwa mengi zaidi. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Masisi yaangukia mikononi mwa magaidi wa M23 na sababu kuu ni hizi hapa. Hiyo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025, makao makuu ya tarafa ya Masisi ambayo ni Masisi Centre iliangukia mikononi mwa magaidi wa M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda. Kuanguka kwa Masisi ni baada ya mapigano makali yaliyozikutanisha pande mbili, FARDC Wazalendo dhidi ya muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF tokea hiyo tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025. Vita hiyo ilipelekea mamia ya raia kuyakimbia makazi yao, huku wamoja wakikimbilia ndani ya hospitali kuu ya Masisi na wengine wakikimbilia eneo za Nyabiondo, Bukombo na eneo zingine zenye usalama zaidi. Anguko la Masisi linaweza kupelekea njia ya magaidi hao kuingia pia maeneo ya Walikale, na hivyo kwanza hali ya ukosefu wa chakula ni mkubwa kwa watu waliokimbia vita, na inaweza kusababisha pia madhara mengi ya magonjwa sababu ya msongamano wa watu, amesema hivyo mbunge wa jimbo Alexi Bahuga. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka Masisi, tubaki huko huko Masisi ambako anguko la Masisi la itikisa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa za kuanguka Masisi na kuangukia mikononi mwa magaidi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF kumewafanya wanaharakati mbalimbali kuilaumu serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kushindwa kuwadhibiti magaidi hao.
E sa muko munabakia seme oh, M23 balikufa sana, bakolonele bashamalizika, basoda ya M23 banakufa sana. Kama balikufa, tulirécupérer mengini ngapi? Tuliprogresser mu quel niveau na tunafika wapi? Uko nasikia? Parce que kwenye basoda banakufa, même si nabo ni batu bako na roho, même si abakurudie nyuma, bo banakuwaka saksi, manake ni progresser na ndio progresser, lakini nabo bako na batu. Parce que wakati banapigwa sana na banauawa, habataendelea kuendelea kufocus, kuko benye bataenda kujisalimisha parce que nabo bako na damu. Mais lorsque munakuya kumedia, oh, les M23 ils ont subi en perte. Quelle perte? Et wakati balisubir les pertes, tulirécupérer quelle localité? Na tulikamata wapi na tulisogea wapi? Kama haiko bazalendo, et vous êtes en train de faire faiblir nos wazalendo, parce que nos wazalendo sont en train de travailler et ils sont déterminés. Mais seules les personnes venye bako bana faiblir bazalendo betu ni ba FARDC, parce que commandement yabo ni ya bongo. Et cependant tuko tuna déclarer si ule padiri naye aliendaka kuiza ashaka kula na ashakula mbuli atoke kushimamia bazalendo, tutafute mtu mwata shimamia bazalendo. Uko nasikia? Sasa hivi vingine leo réunion ilikuwa ba expert ya nani ya MONUSCO banaenda kumuona chef d'état major mwana shimamia bazalendo padiri. Nini rapport yenye alipana? Quels sont les objectifs? Mkisikia benye aliongea mwepike mtatoa machozi, mtasema kama huyu mtu naye haiko tena ule padiri mwetu tulikuwa tunayua.
Cependant niko nabambia kama jenye iko nachezewa na gouvernement ya kwetu, tutalia na mpaka tutachoka. Et ce n'est pas la 2025 que nous avons eu la paix. La paix hatutaipata. Tutasouffrir mpaka 2026 à 2027 parce que lorsque Félix se trouve au pouvoir na haya reconnaître problème tuko tunayo, hayakuwa déterminé kuendelea kunommer nommer, tungali tutapata problème. Nilibapambiaka hapa récemment
Hayo yakijiri, Rais Felix amepanda ndege hiyo Jumapili na kujielekeza katika Falme za Kiarabu, Qatar, ndani ya mji wa Doha ambako atakaa siku kadhaa kwa mipango ya kiserikali. Ni barua, ni ujumbe kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje na pia katika ofisi ya rais. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tubaki tu huko huko maeneo ya Masisi ambako vita ya Masisi ya waweka wengi katika hatari kubwa. Vita ya Masisi ya waweka wengi katika hatari kubwa. Vita hiyo inaendelea huko mkoani Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Masisi imewaweka raia katika wakati mgumu, huku wakilalama na kuitaka serikali ifanye haraka iwezekanavyo kuwaondoa magaidi hao wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF.
kuko benye bako banaongea tu banakiaka kuna masentiments. Bandugu yangu, ile nchi ni ya kwetu si bakongole. Ile nchi ni ya kwetu si bakongole. Wakati benye biko binafanyika, benye bako nateseka sont nos peuples. Ba mama yetu, ba baba yetu, ba dada yetu na batoto yetu ndio wako nateseka. Nini yenye tuko tuna nani, tuko tunategemea mu nani, mu génération yenye takuya. Avec ce caractère ndio tuko tunategemea ke tutapata amani na benye tutakia tubache mwa mateso. Mais le gouvernement de Kinshasa, même des ministres, même des députés, abajiinquiéter moi bitu parce qu'ils sont en train de piller, de voler. Abafanyi politique, mais bako politique ya kuiba. So wakati batu bako nakia kubaonesha, munashindwa kucomprendre kama sie peuple sie benye tuko sie ba peuple ba souffrant, tunatakiwa tujikamate en charge parce que gouvernement inaendelea kutu. Oh, acha nishie pale. Mutacomprendre mpaka lini? Bashindwe kujenga nchi, bashindwe kufanya développement kwenye hakuna vita, bashindwe kumaliza na vita, bashindwe na vie sociale, taux de dollar ni sie, mateso yote inakuwaka mu dunia mzima. Mais les pays les plus riches alisemaka nini? Mukifata histoire za Gaddafi, Che Guevara, mufate ma histoire za batu benye balikuwaga ba fast, batu benye bashagongelea juu ya Afrika.
Asilimia kubwa ya wakahaji wa eneo hilo wanaongea lugha ya Kinyarwanda, kitu ambacho kinazidisha wasiwasi mkubwa kwa Wakongomani ndani ya tarafa hiyo. Mengi na zaidi awa hapa wachambuzi wa siasa kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV.
Na peuple ilikwisha reconnaître que nous sommes déjà attaqués. Bakuévacuer balitoka na bakuregister baliregistre. Et sans voir ngoni bambie kitu kimwa mnatakiwa kureconnaître. Lubero, il y a beaucoup de Congolais 100% et habaongeaki Kinyarwanda. Mais Masisi, un peu partout mwa ma localité zote zenye ziko banaongea ni Kinyarwanda. Kuanzia Sake, kuacha Sake na Minova tufunguze kidogo. Twende mbele kule Ishasha kuendelea mpaka kote Matebei noni kote mpaka kwenda mpaka Mweso wapi kule kote vinyi vinaongelewa kule ni Kinyarwanda. So iko nguvu sana FARDC kusema babakie sagisi benye bako muraha benye bako habako muvita. Il fallait bajicontrôler parce que bale batu lugha yenye banaongea peut-être na basode tu abaisikii. E niko natafuta kubambia kama Sake centre litombe, il y a des officiers benye balifaire Sake tomber. Natafuta kubarappeler yenye litembea ku media par récemment. Kuko sauti zilitembea ku media ke banakuya na franga ya kukuya renforcer, ya kukia patia bakuba bamoya. Njo mkwe munakumbuka benye bako mu FARDC pour que pa baache njia wazi. E niko natani bambie kama 14 heures FARDC ilipata na nilipata renfort. Bakabakimbiza mpaka ku 6 km. Sasa mu une heure dita tena adui ashapigwa, adui anapigwa mu une heure de mu une heure dita tena mkenzera anakia kamata localité ya nani. Hamuoni kama balitoka. Sasa batatoka aye wakati déjà bashapata renfort.
Mandugu yangu, mfunguke akili. Michezo tuko tunacheza, hakuna benye bako bana perdre. Na hii économie yenye bako banafanya ni économie yenye bako banafanya parce qu'il y a des députés, il y a des soldats aussi bako banapiller mwa hivi hivi. Wakati peuple inajidéplacer banapiller, wakati aba banatoka banapata munitions banaiba, parce que les entours yote ya Masisi il y a des coltans, il y a des cassitérites, il y a aussi des cobalt na nini, tout ça byote biko pale. So hapa kwenye tuko tunaongea kuko batu wenye bali perdre masaki yabo na masaki yabo. Mais est-ce que mshasikia kuko batu wenye balikuwa pillés? Amusikii meeting déjà ya directement ya peuple mbele ya M23 nini yenye bako banaongea? Hii saa iko banaongea hapa. Tungilikuwa tuko tuna basoda, tuko na ndege. Sidhani kama ndege zinaweza kusema sime ziko zinaogopea, parce que qui veut la paix prépare la guerre. E ile wakati muye kama lazima batu batakufa. Kisha mkituambia seme oh, nous avons faire nani nini repli stratégique par rapport de nos peuples. Mais kama na banafanya stratégie.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na tunashukuru kuona kwamba tunazidi kuendelea kuwa pamoja na hii inaleta nguvu pamoja na hamasa ya kipekee ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa kwanza 2025. Endelea kuwa pamoja na B1 TV kwa kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV na kushare kwa watu wengine. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanza operation hii kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia ndugu zetu wazalendo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Wakati mwingine kwa matangazo mengine ya mchana saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao.